Mama, muda. Kitu gani usichonielewa bwana mama?
Hivi mbona huyu mtoto haelewi jamani, mimi nafanyaje?
Skola upo wapi? Apokee simu. Da, udemu mzinguo kinyama yani. Da. Yani kakaa kindezi ndezi tu. Da. Baba bake. Yani ananikera mimi hapo ndo nachukiaga kweli kubeba mandezi mimi. Ah. Skola upo wapi? Oye mwanangu, yani unazingua kinyama mambo.
Wewe Adela, kwani hujui mama yangu kule nyumbani jinsi alivyo? Si unamjua mama yangu mwenyewe mtu anongo anaongea muda wote.
Tuliaga basi afu nilikuwa naongea. Jamaa katusubiri kinyama, yani mpaka anataka kuondoka. Hata ulikuwa unafanya nini?
Wewe mama yangu alikuwa Yuko nyumbani.
Ah, Isa tuondoke bwana.
Mimi ndio Tosha. Haluhata ni mwana ubora wangu. Katika mji huu hakuna binti yoyote ambaye simfahamu, na hakuna binti yoyote ambaye naweza nikamfuata akashindwa kunisikiliza. Wewe niambie shida yako nini?
Bia mbili. Ah, mimi mwenzako siwezi. Yaani tangu tufike bia mbili tu, bosi wangu wewe upo hapa.
Mimi nashangaa leo iba inakuwaga inaekaeka ina vibe madanga kama yote tunakunywa bia tunalewa. Lakini leo mpaka saa hizi kimya jamani.
Bia mbili. Ah,
Yaani mimi sielewi, afu wewe una gundu sana wewe. Dada mtu tunaomba Winston hapo.
Nisikilize bwana Tosha. Mimi nimemtumia sana Adela kwa sababu ya yule mtoto Momoh. Nafikiri habari zake zote nishakwambia. Sasa ananiletea chenga chenga. Kiufupi anakula hela zangu tu. Kwa sababu kila akija lazima nimpe hela kwenda kwa Momoh. Lakini kila nitakapomuuliza ananiambia tu anakuja, atakuwa wako, atakuwa wako. Viswahili vimekuwa vingi. Sasa mimi nimeona kwa nini wewe hivi? Ndio maana nikutafuta.
Sasa huyo Momoh, Momoh damu yangu. Momoh anipingi. Mimi ninao uwezo kwenda kwa Momoh na nikaongea naye na Momoh akanielewa. Yaani hawezi kunipinga kabisa. Lakini tatizo
Una gundu.
Na gundu kivipi?
Yaani sasa hivi tungekuwa tushalewa. Yaani mimi nikitokaga na wewe lazima tu yani ni feli yani maisha yangu. Hebu oga maji ya bahari kidogo, ondoa hizo nuksi.
Nimeoga hadi majambazi hapa unavyoniona.
Shachoka sasa hivi.
Bia mbili yani tangu tufike watu wenyewe hawaji.
Sio watu hawaji, yani sijui watu hawana hela. Mungu wangu kumekucha. Kivumbi.
Kivumbi gani nayo?
Angalia huko.
Mungu wangu.
Wewe ndo kila kitu.
Ndio maana nimekutumia wewe.
Sasa naomba unisikilize. Hakuna mgombea yoyote ambaye anaweza kupita katika uchaguzi bila kutoa pesa.
Mimi nalijua hilo. Sawa? Mimi nalijua hilo. Na ndio maana nimekuita hapa. Mimi najua mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo sasa hauwezi kwenda na maneno matupu, lazima uende na chochote ili kumlainisha yule mtoto. Si unajua mimi domo zege, kwa sababu kwa hiyo pesa hii inaweza kufanyaje ikamlainisha yule mtoto kwa si maisha magumu. Atakapoziona hizi hapa hizi kidogo moyo unakunjuka kwamba pale kuna kitu. Kwa fanya hivyo. Sawa? Fanya hivyo.
Sasa bwana Pasco, mimi nikategemea kwamba hizi nyekundu mbili na mimi napata
Hizi usiguse, subiri. We kamata hii hapa. Sawa? Hii hapa hii utangulizi. Tia mfuko wa kushoto, utangulizi. Huko usiguse.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha nini? Sifagili kabisa mambo yako. Achana na dadangu. Achana na maisha yake. Mamangu mimi anapata tabu sana juu ya mtoto wake huyu.
Lakini unachukulia poa tu. Au vipi? Alafu na wewe, mbona unakuwa hujitambui? Hebu muangalie kwanza alivyo.
Kwani mimi nimembeba mdogo wako? Sikaja hapa na miguu yake.
Wewe angalia hapa, mna enjoy tu, lakini kule mwana anapata tabu, mama Ngumi anapata tabu juu. Sifagilii nakwambia kabisa, sifagilii. Sikia nikwambie. Ikijulia tena au nikikukuta maeneo yote na mdogo wangu, wewe nitakufanya chakula cha masela wangu.
Hakuna kinachoharibika hapo. Wewe si ushatia kifungua mkoba. Kama ushatia kifungua mkoba, hakuna kinachoharibika. Mimi nafika pale naenda kutia maneno yangu.
Fanya kazi yotosha. Na kukubali.
Mimi bingwa.
Na kuaminia.
Mimi bingwa. Na ujua mlipo. Na ujua mfarakano. Sawa? Na ujua mchekacheka.
Na ndio maana nikakutafuta.
Basi niamini mimi.
Fanya hivyo basi.
Umeshinda.
Usiniangushe.
Wewe nenda.
Usiniangushe.
Wewe nenda.
Haina shida.
Usijali, wewe nenda. Unajua mimi ni rafiki yako. Tena rafiki yako wa karibu sana. Shida yako shida yangu, shida yangu shida yako. Lakini pia Pasco naye ni mtu wangu wa karibu. Shida yake shida yangu, shida yangu shida yake. Tunaishi kwa kusaidiana. Kwa mimi nimekuja hapa leo, nimekuja kwa ajili ya Pasco tu. Hapa kuja kwa Pasco. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Pasco ameniagiza. Amesema anakupenda tena sana. Na yuko tayari kufa kwa ajili yako. Huu mzigo amenipa, huu ni wa kwako Momoh. Shika.
Sikia nikwambie. Kamwambia hivi, hiyo hela hiyo ampelekee mama yake. Inatosha sana kwa matumizi yake.
Momoh, ukimuona mtu amekupa shilingi 20,000, ujue basi mama yake ameshampa 30,000. Ilikuwa kwa ajili yako. Shika. Hii 20,000 itakusaidia katika maisha ya leo, kesho na kesho kutwa. Itasevu mahitaji yako.
Sikia nikwambie kitu Tosha. Sawa? Huyo Pasco simpendi. Simtaki na wala sitaki hata kumuona. Sijui unanielewa. Alafu jua kwamba wewe sio wa kwanza kuja hapa. Wamekuja wengi tu. Kwa hiyo sitaki kusumbuliwa jamani, mniache nipumzike. Majanga nilionayo yananitosha. Sitaki kuongezewa wanaume mimi, sawa?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mungu sio mjinga wala sio mpumbavu. Wala Mungu sio bwege kumuumba mwanamke kuwa msaidizi wa mwanaume. Kipindi hiko Adamu na Hawa walikuwa wanaungana matunda, lakini sasa hivi tunaungana pesa. Chukua hela hii, acha ujinga.
Samani, kakaangu amelala. Usije ukampigia makelele akaamka anaumwa, hayupo sawa. Alafu kamwambia hivi huyo mwanaume mwenzio ambaye hajielewi, anatafuta hela kwa ajili ya kuwapa wanawake, akatafuta sehemu nyingine. Mimi sitaki mwanaume ambaye haeleweki.
Momoh, unakataa pesa? Unakataa pesa?
Simtaki hata kama awe ana hela na nini, simtaki baba.
Momoh, huo ujinga. Lakini mimi ni shahidi tu. Nimetumwa kuja kwako kukuletea mzigo. Lakini kama unaokataa basi sawa, heri. Mimi narudisha kwa mwenyewe, lakini ujumbe nishaufikisha.
Nenda bwana wewe, bahati gani alionayo yule? Gume gume tu kutaka kuniingiza kwenye shimo la maji mimi. Sitaki, nishavuka huko.
Sam. Sam. Mambo.
Shida yako ni?
Samu yupo?
Hivi wewe unamtaka nini kakaangu? Eh? Nini ambacho unamtaka kakaangu ndugu yangu?
Mimi nanigia alama za bure tu alafu. Alafu Samu mimi siwezi kumtupa kutokana na Samu mimi mshikaji wangu sana.
Samu hayupo. Alafu kitu kingine Kilichomtokea kaka yangu wewe ndo sababu. Kwa hiyo sitaki tena kuona kaka yangu anaingia kwenye matatizo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kama umetumwa, kawaambia walokutuma hivi, nimeenda kwa kina Momoh nimekuta pamoto.
Odi. Skola. Shikamoo mama.
Shikamoo yako inanisaidia nini? Wewe umemdanganya mwanangu. Mwanangu amenibwagia mtoto hapa. Alafu wewe unamchukua Skola kwa faida yako wewe. Mwanangu alikuwa havai vikuku, lakini anavaa vikuku kwa ajili ya faida yako wewe. Mimi nina faida gani na Skola? Mimi nimemzaa Skola anisaidie mimi. Lakini wewe sasa umemwona kama wewe ndio chambo chako, si ndio?
Mama, kwani huyo Skola ni mtoto?
Ah,
Momoh. Oh, vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Momoh, nini shida mdogo wangu? Mbona
Nashangaa na babwani babwani na anaongea peleche peleche.
Kaka Sam, ulipata matatizo hapa. Hamna mtu hata mmoja alokusaidia. Nilihangaika peke yangu. Lakini leo unathamini watu wengine.
Sawa, lakini ni mtoto wa kike, sawa. Inabidi uwe na stara, sio unapiga piga kelele. Alafu ukaja hujui amefuata nini. Ilibidi umsikilize kwanza. Kuongea ongea hakuna faida yoyote.
Yule mtoto wa kiume wale amedanganywa na wenzake, na huyu naye Skola naye unakuja kumdanganya. Mbona wanangu walikuwa wanaenda kwenye mstari mzuri? Mimi wanangu nilikuwa nimefundisha maadili mazuri. Leo hii wewe unakuja unamdanganya Skola, unaenda naye huku kwa faida yako wewe, si ndio?
Nisikize mama nikwambie. Nisikize nikwambie. Itakuwa wewe umeshindwa tu kumlea mwanao. Malezi huyawezi, ndio maana ameharibika.
Mimi nimeshindwa kumlea. Na ushawishi wako ndio uliomfanya Skola akiuke maadili yangu mimi. Skola kakiuka maadili yangu mimi kwa ajili yako wewe.
Oa, samehe.
Baridi hapo kwenye.
Samehe mdogo wangu hayupo sawa, si unaelewa?
Poa tu.
Mama, sipenda. Sio fresh, unaanza kumpokea pokea tu mtu. Unafikiri ana kwao, kaja hapa kwa sababu zipi? Unajua sababu zilizomleta? Acha zako.
Sema dada, chunga sana
Eh bwana wewe, kama mnaenda nendeni na hata usiporudi sawa.
Hakuwa na tabia hiyo mwanangu.
Nisikize mama nikwambie. Mimi simdanganyi Skola, anajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo mimi sio mwalimu wa kuwafundisha watu tabia mbaya.
Sitaki nikuone hata siku hii. Leo nimekustai. Na kama nikikuona umekanyaga kwenye uwanja huu, utanijua mimi nani.